Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kupata ufahamu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa 2, anatuonya na kutuasa tuwe na roho saba za Mungu, ambayo ni roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Mungu, roho wa Bwana, roho wa shauri, roho wa uweza, roho ya ufahamu. Hizo roho tunapokuwa nazo, karama tisa tukawa nazo, matunda ya Roho Mtakatifu tukawa nayo, huduma ya Kristo ndani yetu tukawa nazo, ina maana tutaweza kushinda kwenye kizazi hiki cha nyoka, kizazi cha zinaa na kizazi cha wasioamini. Ina maana watu wasioamini wanazidi kuongezeka, wanaotumia ushirikina kama jinsi Musa alivyoenda kwa Farao, wachawi wao wakatumia ushirikina ili kupambana na Musa. Kwa vita yetu haipo kimwili bali ipo kiroho, kama Waefeso 6:10 mpaka 18 inavyosema, au Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Sasa haya mambo ukiona yanachukuliwa kiroho, aidha ni ndotoni au kwenye maono au kimwili kabisa, ndugu, anza kulia, anza kuomba, anza kufunga, anza kumtafuta Mungu, tengeneza maisha masafi na jikomboe, maana hapo nyota itaibiwa, maisha yako yataibiwa, biashara zako zitaharibiwa, huduma yako itaharibiwa na kila kitu chako kitaanza kuharibiwa. Ndoto ya kwanza, unapoona nywele zako za sehemu za siri au za kichwani au zile za kwanza za mtoto zinaibiwa, aidha kiroho au kimwili, ndugu, ni hatari. Kwa hiyo usikubali, maana hiyo ni ishara ya adui ambaye anataka kukumaliza. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unaona damu yako inachukuliwa. Kuna watu wanaibiwa damu kiroho, unashangaa unavuja, labda inachukuliwa damu. Hiyo ni kwa ajili ya kuchukua uhai wako ili adui alete mauti. Lakini pia muda mwingine ni kwa ajili ya kukubadilishia damu, ili alete damu, akuwekee damu ya magonjwa, alafu damu safi aichukue. Lakini pia inakuwa ni ishara ya kuchezea afya yako. Sasa kiroho au kimwili, kuna wengine wanaenda hospitali wanaibiwa damu zao, wengine wanaenda hospitali kwa maabara, wengine wanachukuliwa damu zao. Kwa hiyo adui anaweza kufanya kwa namna yoyote amdhuru mwanadamu. Ndio maana tunahitaji Mungu kwenye maisha yetu sana kuliko kawaida, ili hata kama adui akifanya chochote kwenye maisha yetu kisiweze kutudhuru. Lakini tunapokuwa mbali na Mungu, kila adui anachokinena, atakachokifanya kinaweza kutudhuru. Ndio maana Yesu anasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Sasa laana inaweza kutupata kama tunapokuwa mbali na Mungu, lakini tunapokuwa karibu na Mungu na tuna Mungu, hakuna adui anayeweza kuleta giza kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha tatu ni unapoona udongo wa nyayo zako unachukuliwa ndotoni au kimwili, ina maana ni adui anaiba hatua za maisha yako. Adui anachezea mafanikio yako. Ndio maana tukisoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9, tunamwona Mungu anamwambia Joshua, zitakapokanyaga nyayo zako nitakupa kumiliki. Lakini kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:24 mpaka 26 tunaona mtoto wa Yakobo Asheri anaambiwa achovye miguu yake kwenye mafuta ili makomeo yake, yani malango yake yawe ya chuma na shaba. Lakini pia tunamwona Yesu Kristo mguu wake ni wa shaba iliyosuguliwa sana na imepitishwa kwenye moto ili adui asiweze kufanya chochote. Lakini pia ndio maana tunaona kwenye kile kitabu cha Luka 10:19 Yesu mwenyewe ametuambia kwamba nitawapa na nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Lakini pia tunaona tumepewa mamlaka pia ya kumseta joka kwa miguu. Kwa hiyo tukiwa hatutembei na nguvu ya Mungu, adui anaweza kuchukua nyayo zetu na kuchukua maisha yetu. Lakini tunapotembea na Mungu, ina maana tunaweza kushinda adui na mipango yake yote. Lakini nne ni nguo yako ya ndani au yoyote unaona ndotoni kiroho inachukuliwa, au unaona kimwili inachukuliwa au imeibiwa, hujui imeenda wapi. Anza kuwa makini sana na maisha yako, maana adui wa nyumbani, adui yako ni wa nyumbani kwako. Kuna watu tumewaamini, tumeweka karibu, tunajifanya wema sana. Kutenda mema ni kitu kizuri, lakini usiwaweke watu karibu sana kukujua mpaka ndani. Kuna wengine wameharibiwa ndoa zao, Wengine maisha yao yameharibiwa, wengine watoto wao wameharibiwa. Ni kwa sababu gani? Waliwaamini marafiki wakawamwagia siri zote bwi. Sasa leo wanajuta. Sasa jiulize rafiki yangu, kwa nini haujali nguo zako za ndani? Hauziweki kwenye sehemu salama, zinaibiwa. Nguo yako inachukuliwa, inaibiwa kiroho au kimwili. Kwa hiyo unapoona hivyo ufanye nitakayokuelekeza baadaye. Lakini kitu cha tano ni unaona mate yako. Unapenda kutematema ovyo, hujui unapotema mbele za watu, hujui yule uliyetema mbele yake ni mtu wa aina gani. Je, ni mtu anakutakia mema au mabaya? Ina maana umemrahisishia adui kufanya anachotaka. Kwa kuna vitu vingine kwenye maisha tunavifanya tunaona kawaida, lakini tunamrahisishia adui kufanya jambo. Ndio maana Yesu akakwambia tujihadharini na wanadamu, maana wale wanadamu ndio watakaotuchukua kwenye mabaraza, ndio watakaotutesa, ndio watakaotuumiza. Sasa lazima kila kitu kwenye maisha yako uende kwa hekima. Ndio maana Yesu akasemaje, lazima sisi watu wa Mungu tuwe na akili na hekima kama ya nyoka, lakini tuwe wapole kama ua. Ila maana tujue kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mate ni ishara ya kuchukuliwa usemi, ni ishara ya kuchukuliwa kauli yako, ni ishara ya kuchukuliwa ule mvuto katika kuzungumza. Ina maana adui anavuruga neno lako lisiwe na nguvu kiroho na kimwili, maana maneno yana nguvu. Soma kile kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa sura ya 18 mstari wa 20 21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini Yesu tunaona akwambia maneno yangu ni roho tena ni uzima. Kwa maneno yetu yanapokuwa yanatembea katika ndimi zetu, ina maana yana nguvu. Ndio maana pia anasema ulimi wako ni kiunge kidogo sana, lakini unaweza kuteketeza msitu. Kwa hiyo tujifunze ili tuweze kusaidika. Lakini kitu cha sita ni maandishi yako. Unapenda labda unaona ndotoni mtu anakuibia labda daftari, labda ulikuwa shuleni unaona unachukuliwa daftari zako au maandishi yako, au kwenye ulimwengu wa kawaida unashangaa documents zako au baadhi ya taarifa zako zinapotea. Ina maana ni adui anayepanga kuiba mafanikio yako, kwa sababu documents zako, kalamu yako au wino wako au kile ulichoandika, ina maana ni kitu kinachotoka kwenye ufahamu wako. Ina maana adui analenga kuchukua ufahamu wako, kuchukua pia mafanikio yako, maana wengi wanakula kulingana na maandiko au wamesoma nini, kazi zao, biashara zao, huduma zao. Kwa hiyo lazima tujue. Lakini saba, unashangaa Biblia yako inaibiwa ndotoni au kawaida. Ina maana ni adui analenga kuiba neno la Mungu kwenye maisha yako, kukutenga na Mungu, kukudhuru kwa kukuweka mbali na Mungu. Ndio maana wengine ulipochukuliwa Biblia yako au ulipoibiwa Biblia yako ukaanza kuwa mzembe katika kuomba, katika kufunga, katika kusoma neno, ukaanza kuhisi uchovu, vitu vinaanza kutembea mwilini, mambo yasiyofaa yanaanza kukushambulia. Kwa hiyo usikubali kuwa mnyonge na dhaifu kiroho na kimwili. Lakini kitu cha nane, unaona begi yako inaibiwa kiroho. Ina maana ni safari ya maisha yako, yani vile vitu ambavyo au kipawa au karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ina maana adui anapambana aibe, achukue ili upoteze. Kwa hiyo ina maana unachotakiwa ni kusimama kuhakikisha unarudisha safari ya maisha yako, unarudisha ile hatima na vile vipawa na ile karama na yale mambo ambayo Mungu amekupa katika safari ya maisha yako. Kumbuka begi inakuwa na vitu vya muhimu kwenye safari yako, na ikishapotea jua moja kwa moja utafanyaje. Kuna gharama nyingi utaingia kununua vitu vingine. Ina maana ile ndo inakusaidia kuweza aidha kubadilisha nguo, au kama fedha imeweka mule, au kama kuna vitu vya msingi au viatu vya kubadilisha unapochafuka. Kwa hiyo begi kuibiwa, ina maana kile ambacho kingekusaidia kwenye safari yako adui anakichukua. Sasa kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho, ya maana ina uhusiano. Kuna wengi walikuwa na nguo, mabegi yao yakaibiwa kimwili, labda ni kwenye gari, unashangaa adui anaiba. Sasa hujui alipoiba alienda kufanya nini. Ndio maana hapa duniani lazima tuwe makini sana na tutembee kwa hekima kupita kawaida. Lakini 10 ni jino lako. Unaona jino lako linang'olewa ndotoni, linachukuliwa, au kikawaida unashangaa jino unaamka alipo, au Unashangaa jino linang'oka, linaondoka. Ina maana ni ishara ya kupoteza heshima, kupoteza kibali, kupoteza kauli yenye kueleweka. Ni ishara pia ya kupoteza mvuto. Ndio maana kibogoyo anaogopa hata kucheka. Ndio maana mtu kibogoyo hata akiwa anazungumza maneno hayatoki vizuri. Ndio maana mtu akishang'olewa meno au meno yametoka, ndio maana unashangaa anaanza kuwa na aibu hata ya kuzungumza mbele za watu. Kwa hiyo hayo yote ni ishara ya kutakiwa kubadilika ili maisha yetu yasizidi kuharibiwa. Lakini mwisho kabisa ni kitovu chako. Unapoona kiroho kitovu kinachukuliwa. Kitovu ni msingi wa maisha yako, hatima yako, chanzo chako kuchukuliwa. Kila ambacho Mungu anatolea chakula, damu yako inachukuliwa. Maana mwanadamu anapokuwa tumboni, kitovu ndo kinachomlisha. Ina maana vyanzo vyako vyote ambavyo Mungu ameviweka ndani yako vya chakula au vya mafanikio au vya kustawi au vya damu au vya kuishi, adui amecheza navyo, amevichukua. Ndio maana kitovu, usikubali mtu wako wa karibu, ni bibi ni nani, eti nipe kitovu cha mtoto wako. Ina maana anaenda kumchanganya na kumchukua kiroho ili aje amuue au amle. Au wengine unashangaa, oh, mara bibi anataka, usikubali kitovu kile, kitunze. Ukishamaliza ukinini, uje ukisomee maandiko matakatifu na ukichome. Somea neno la Mungu, kama ni kutoa na sadaka kabisa kwa Mungu. Baada ya kutoa sadaka kwa Mungu na kukitamkia baraka na mema na mafanikio na ulinzi wa Mungu kwa kusoma vifungu vya Biblia, labda hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, au mtu utabarikiwa mjini, kijijini, au watoto wangu watafundishwa na Bwana. Kwa hiyo tafuta yale maandiko mazuri matakatifu ambayo yapo kwenye Biblia na kichome, na unaweza kutolea sadaka hata na nywele zile za mwanzo za mtoto na vitu vingi sana ambavyo vipo. Lakini pia usikubali unapokuwa kwenye siku zako kile ambacho unakitumia, ila maana vile unavyovitumia na vitupa ovyo ovyo. Adui akiiba vile atafanya kitu cha kiroho na shetani atakudhuru. Lakini pia kinyesi, mtoto Pampers anapokuwa anatumia unaweka ovyo ovyo, adui atachukua, ataiba kinyesi cha mtoto, atafanya jambo la ajabu. Au wewe kinyesi chako unakiweka ovyo ovyo, kitatumika kama ishara ya adui kukuloga na kukutesa. Na ukishalogwa, kujikomboa ni kazi. Ndio maana Mungu anataka tuzibe ufa kabla ya kujenga ukuta. Tunapomtafuta Mungu tukaishi kwa akili na hekima, Mungu atatulinda. Lakini tukikosa hekima na akili tutaangamia. Ndio maana Yusufu anaambiwa ampeleke Yesu akapelekwe Misri. Kama angekataa na kupuuza, Yesu angeweza kuuawa, tungekombolewa na nani? Lakini kwa sababu ya utii aliweza kufanikiwa. Nebukadreza alipoonywa kwenye ndoto mti unakatwa, alipokataa kuchukua hatua, alidhurika, akaanza kuishi porini, akila majani na kucha zikawa ndefu, anapigwa umande kwa miaka 7, hadi alipokuja kutubu na kumrudia Mungu na kusikiliza sauti ya Mungu na kuishi kwa hekima na akili ya Mungu, ndipo aliweza kuokolewa. Na wewe, wanadamu wengi leo tunateseka, tumeingia kwenye vifungo, tunaingia kwenye mateso kwa sababu tulipuuza. Na wakati watu wa giza wao hawalali, hawasinzii. Ndio maana Yesu anasema walipolala adui alichukua magugu akayapanda kwenye ngano. Kwa na wewe unapopuuza vitu vyako ukaviweka ovyo, adui atavichukua, atafanya kitu kibaya kwenye maisha yako, halafu utaanza kupambana kujikomboa, na hapo ndipo kitakapo kuwepo kilio na kusaga meno. Tafuta kuishi na uwe na akili kama za nyoka na hekima kama ya nyoka na busara kama ya nyoka, lakini uwe na mpole kama ua, ili uweze kuwa kujihadhari na wanadamu hapa duniani. Nawapenda sana. Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba anakupenda. Ndio maana anakuonya ili uweze kurudi kwenye misingi, ili uweze kufanikiwa na adui asipate nafasi kwenye maisha yako. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.